Sijaona, sijaona. Tunarudia. Siwela, siwela, siwela. One, two, three. Siwela, siwela. One, two, three. Siwela, siwela, siwela.
Jirani yako, karibu katika nyumba ya Bwana.
Tembea na Yesu, tembea.
Kichwa cha habari ni kile kile, mizimu inavyotafuta kuabudiwa na wanadamu. Leo tunaendelea. Wiki tatu zilizopita Prophet alitupitisha namna mizimu inavyotafuta kuabudiwa. Mara nyingi huwaga tunaomba na ngome zinaanguka. Ni kweli ngome zinaanguka, lakini baada ya ngome kuanguka lazima kuna vitu vinakupasa wewe kuvifanya ili ngome ziendelee kubaki chini, ibakie ngome moja ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Sasa leo tunaposonga mbele, tutaanza kwa wale ambao hawakuwepo vipindi vya nyuma, basi tutarudia kidogo maelezo ya mzimu ni nini. Kuna wengine hawafahamu mzimu ni nini, na pengine tutakapofafanua hapa kwa ufupi, basi watapata kujua mzimu ni nini. Lakini kabla hatujaanza kusema mzimu ni nini, take your notebook. Msomaji wangu naomba nisomee Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20.
Petro wa kwanza, neno la Mungu katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20.
Mpaka wa 20.
Neno la Bwana anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa kitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Na. Na. Amen.
Naye alijulikana kweli tangu zamani, kama haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. Neno la Bwana linatuelekeza kwamba tulikombolewa tuondolewe kwenye mienendo yetu isiyofaa ambayo tuliirithi kutoka kwa baba zetu. Sasa somo la mizimu linahusiana sana na watu waliotutangulia. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza kwamba tumekombolewa kwa kitu au kwa vitu visivyoharibika, nayo ni damu ya mwanakondoo Kristo Yesu. Hapa ninataka nikupe picha moja kwamba kuanzia huko nyuma kuna mambo wazee wetu waliharibu. Sasa wazee wetu baada ya kuharibu mambo hayo, damu ya Yesu ilipomwagika msalabani tulikombolewa. Lakini baada ya kukombolewa tunapaswa kuingia hatua nyingine. Hatua nyingine ni ya kujitenga na vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, ambavyo vilifanywa huko nyuma, huenda ni maagano. Huko mbele tutaona kuna maagano, kuna mikataba, kuna viapo, kuna vitu ambayo tulirithi kutoka kwa baba zetu kwa vitu visivyoharibika, kwa damu ya mwanakondoo ambayo haina mawaa. Haleluya! Wengi nafikiri mnajua historia kwa ufupi, kwa kiasi fulani mnafahamu historia. Historia inaonyesha kwamba kabla hawajaja wakoloni, basi wazee wetu ambao kwa Kiingereza tunawaita ancestors sasa hivi kwa sababu hawapo hai tena, walikuwa na traditional religions zao au beliefs zao. Sasa hapo ndipo palipozuka tatizo. Dini au imani au mirengo tofauti na ya wazee wetu ilianza kuja mwaka 1800 na kuendelea. Pale ndo wakaja wamishonari, wakaja hawa na wale. Sasa hiyo ni historia lazima ufahamu ili ujue ni wapi shetani alitukwamisha kuanzia mwanzo, alafu sasa hivi tunatokaje. Maana unaweza ukawa na struggle lakini haujui tulikwamishwa kuanzia wapi. Sasa kipindi hicho wazee walikuwa wanaabudu vitu ambavyo si Mungu, bahati mbaya sana. Yaani walikuwa wanatamani, kwa sababu nature ya mwanadamu, Prophet alishasema nature ya mwanadamu ameumbwa kuabudu. Sasa kama hata mwabudu Mungu wa kweli, basi atafuta kitu kingine abudu. Amen. Sasa babu zetu kipindi hicho kwa ignorance, tutaona huko mbele ignorance inavyotumika kuwafanya babu zetu waingie kwenye mkondo ambao mpaka leo watu wengi wanatabika, lakini hawajui walikwamia wapi. Alafu utakapofika pale juu tutakuporomosha ili uumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi hicho wazee walikuwa wanaabudu wengine mawe, wengine wanaabudu miti mikubwa mibuyu, wengine wanaabudu ng'ombe. Mpaka saizi wengi bado wanaabudu ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapokutega anakuachia uingie kana kwamba kuna usalama, alafu ukishafika sehemu ambapo hautaweza kurudi, anakupiga na kumalizia pale pale.
Prophet alisema last time, that is the point of no return. Akishakusukumia ukafika kwenye point of no return, anachofanya sasa anakushtua. Kwenye point of no return ndo hapo. Nataka kurudi nyuma. No way out. Sasa hao waliofanya maovu kipindi hicho, ambapo technically yale maovu yamekuja kutukuta sisi, wale ndio tunawaita mizimu au tunawaita ancestors. Baada ya kufafanua mizimu ni nini, utaona wale mababu zetu wanahusiana vipi na hiyo mizimu. Nafikiri wale waliokuwa vipindi vilivyopita, basi prophet alifafanua. Kwa wewe unayeandika mizimu ni nini, hilo ni swali lina jibu lake hapa chini. Mizimu ni roho za mapepo. Kwa yote anayeandika, mizimu ni roho za mapepo kutoka kuzimu zinazotumia wavu, kwenye mabano binadamu waliokwisha kufa. Mizimu ni roho za mapepo kutoka kuzimu zinazotumia wavu, kwenye mabano binadamu waliokwisha kufa, kutaka kutawala familia au ukoo. Kutaka kutawala familia au ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Hutambulika kama, mara nyingi roho hizi hutambulika kama mizimu ya mababu au miungu. Kwenye mabano kwa Kiingereza unaweza kaita idols au ancestral spirits. Idols au ancestral spirits. Sasa kwenye Biblia utakapokutana na neno miungu limeandikwa kwa herufi ndogo, M ndogo, inaanza M ndogo, miungu. Jua anaongelea mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msisinzie watu wa Mungu, sikilizeni, vitu ni vya msingi sana, na shetani hataki watu wafahamu, na kimkakati tumeiombea ibada ili watu waje wengi, kwa sababu watu wanatakiwa kusikia. Wewe utakayesikia leo ukanukuu kwa makini, kesho kanisa litakapopanuka, wewe ndio utapeleka taarifa hii kwa wale wapya watakaokuja. Prophet atakuwa amekaa na mimi nitakuwa nimekaa sawa. Wewe hapa kwenye zile ofisi tatu upo, kama ni mwalimu, kama ni mwinjilisti, kama ni mchungaji, basi utatumika kupeleka ujumbe huu watu wafahamu. Vitu hivi shetani hataki watu wafahamu, kwa sababu ukifahamu unasogea. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi roho hizi hutambulika, narudi hapo hapo. Mara nyingi roho hizi hutambulika kama mizimu ya mababu au miungu. Sasa kwa Kiingereza ndio hizo idols or ancestral spirits. Hicho ni kipengele cha kwanza, na kwa utangulizi naamini mmeelewa nini maana ya mizimu. Haleluya. Sasa tuje kwenye lengo kuu la mizimu. Lengo la mizimu. Kwa nini mizimu ina exist? Kwa nini wanapambana kuwepo? Lengo la mizimu. Lengo kuu la mizimu ni kutaka kuabudiwa, koma, kuheshimiwa na kuwamiliki wanadamu. Lengo kuu la mizimu, yani kupambana kwao kote, wanataka kuabudiwa, wanataka kuheshimiwa, wanataka kumiliki mwanadamu. Sasa inatokea bahati mbaya, kwa sababu ukitoka kwenye taratibu za mababu walipokuwa wanafanya, ukaingia kwenye taratibu zetu hizi za siku hizi, unakuwa Mkristo, utakuwa Mkristo sawa. Kuna Wakristo na kuna watu waliookoka. Lazima tutofautishe. Kuna Wakristo, kuna watu waliookoka. Ukiwa Mkristo wa kawaida, technically unakuwa umeondoka kwenye utaratibu wao wa mizimu wa kawaida bila wewe kujua. Na kuanzia hapo, kwa sababu utakuwa hauwaabudu, hauwaheshimu, na wanakosa fursa vizuri ya kukumiliki, wanaanza vita. Kwa mtu aliyeokoka ndo zaidi sana, kwa sababu mnaona baada ya ibada au kabla ya ibada huwaga tunapambana, tunapiga vibaya sana mizimu, tunapiga vibaya sana. Kabla ya prophet kuanza somo la mizimu, alianza na somo la madhabahu, na labda tu niwaambie ukweli, msifikiri ni rahisi sana kuyafundisha masomo magumu kama haya. Kimsingi, wakati wanayandaa kuna vitu lazima utapambana navyo, vina resistance ya hali ya juu sana. Madhabahu zao zina resistance ya hali ya juu sana. Kwa hiyo utakapoanza kuchokonoa, ndio kama prophet alivyosema kwamba alamu inalia huko chini kwamba huyu anajifanya ameshatambua vitu fulani. Atakapotoka huyu, wenzake watamuuliza umetokaje, na yeye ataelezea ametokaje. Na Wale watatoka, na sisi tutakosa ibada, tutakosa na heshima, tutakosa na watu wa kuwamiliki. Haleluya! Kwa hiyo wakati wa kuandaa masomo yanayohusiana na mizimu, yanayohusiana na madhabahu, basi tunakuwa mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, chochote kinaweza kikatokea. Amina. Hatupigani na mizimu michache. Ukiangalia hapo pembeni yako ni wachache sana wamekuja na ndugu zako, ndugu kabisa. Utakuta kuna Shirima, kuna Mwakyembe, kuna majina tofauti tofauti ya ukoo yakiwakilisha identity tofauti za watu. Kwa hiyo hayo majina tofauti, it simply means ni watu tofauti kutoka sehemu tofauti, na mizimu nayo ni tofauti. Amina. Sasa bahati mbaya sana mizimu ina ushirikiano, lakini kuna mahali sisi, nisiingie sana huko, kuna mahali sisi tunapwaya hatuna ushirikiano sana. Amina. Wao wanafanya collaboration, wakiamua, ukianza kumpiga Bwana Mizo pale, basi mizimu yake sio ina collaborate na mizimu ya watu wengine, inasema mwenzetu anaumizwa, wanakwenda wanasaidiana, resistance inakuwa kali sana. Haleluya. Kwa hiyo ukipigana na mizimu usifikiri unapigana vita ndogo, lakini kwa kuwa Bwana Yesu ni mwenye nguvu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Kwa hiyo lengo kuu la mizimu ni kuabudiwa, kuheshimiwa na kuwamiliki wanadamu. Sasa katika kuwamiliki wanadamu tutaona huko mbele kuna vitu gani vinawapa uhalali wa kuwamiliki wanadamu. Lengo hili kuu linatokana na asili ya uasi ya shetani tangu mbinguni alipotaka kumpindua Mungu atawale yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tunapoingia kwenye vita tujue tunapigana na mtu wa namna gani. Kama shetani alijipima akahisi anaweza kupambana na Mungu amuondoe pale, alafu akae yeye, it simply means that alikuwa amejitathmini akaona nafasi inamtosha. Kwa mfano sasa hivi unataka kwenda kugombea nafasi fulani, labda wa mama, viti maalum au jimbo kabisa, unamwangalia yule mtu aliyepo sasa hivi pale jimboni, alafu una cheki cheki, unapita huku na huku, unauliza huyu vipi vipi, ah, huyu ana hivi na hivi na hivi, ah, basi kumbe nikipiga huku nikapiga na kule nitaingia pale jimboni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijipima unaona unatosha kumtoa, na nikimtoa bungeni nitaenda nitafiti pale. Sasa shetani naye alijipima akaona anaweza kumtoa Mungu bila kujua kwamba kwa kuwa Mungu alimuumba, basi Mungu ana tekniki nyingi sana. Alimuumiza vibaya sana, kwa sababu kwa mujibu wa wanatheolojia ni kwamba shetani alianza kuteswa ndani mwenyewe. Mungu alianza kumsulubisha kwa ndani mwenyewe. Kwa hiyo ile umeshawahi kujiuliza kwa nini ukifinywa unaumia? Si ungeweza kuumbwa kama mpira au kama tairi la ndege likishuka linapitiliza. Lakini Mungu hakukuumba hivyo. Amekuumba unaumia, unaumia, una maumivu hivi. Ina maana yake. Na shetani aliumbwa kimkakati hivyo hivyo, akadhani anaweza kumfanya Mungu anavyotaka. Baada ya Mungu kugundua hiyo hila, alibinuliwa akajikuta chini, na Biblia inasema alishuka kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee msomaji wangu Ufunuo 12:4.
Neno la Bwana lasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ishi hapo, inatosha. Na mkia wake
ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele.
hapo hapo hapo.
Okay.
Na mkia wake unaikokota theluthi ya nyota. Sasa hawa ni malaika, wale malaika waliotupwa pamoja na shetani alipoasi. Huko mbele tunapokwenda tutasoma mistari zaidi, tutaona ni namna gani wale wanaitwa fallen angels. Maombi ya last time tuliomba, mlikuwa mnaona tunapiga fallen angels. Na ignorantly kuna watu wengine mnapaka perfume very expensive zinaitwa fallen angels. Kuna malaika mweusi anaanguka hivi, hamjui ni nini. Fallen angels ni wale malaika waasi waliotupwa. Alafu perfume yenyewe inanukia vizuri sana, kwa hiyo ni rahisi sana kuipenda. Inaitwa hivyo fallen angels. Sasa fallen angels ni wale malaika waasi walioungana na shetani. Shetani alipomwasi Mungu, wale malaika wakaungana naye. Sasa Biblia inasema aikokota theluthi Haikuwahi kutuambia mbinguni kulikuwa kuna malaika wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatujui hiyo theluthi ni wengi kiasi gani. Theluthi hiyo ndio inayotusumbua mpaka leo, tutaona huko baadaye. Ndio inayotusumbua mpaka leo kama mizimu, kwa sababu walikuwa mbinguni, alafu kushushwa kwao wanahisi kama wameonewa mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana wanataka kuabudiwa. Wao wanayajua mazingira ya mbinguni, wanayajua mazingira ya duniani, alafu wanayajua mazingira ya kuzimu. Kwa hiyo wanajua binadamu ni mtu mdogo sana, wanaweza kumsumbua. Lakini bahati nzuri, baada ya Yesu kuja hawezi kutusumbua, tunawapiga. Na wangekuwa wanaweza kutusumbua kupitiliza, kweli kutusumbua wanaweza kiasi fulani, lakini kupitiliza wanavyotaka, sasa hivi wengi wetu tusingekuwepo hapa, kwa sababu lengo lao ni kukutaabisha. Baada ya kukutaabisha wanakufuta kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo theluthi ile ya wale malaika waovu ndio hao wanavaa kofia ya mizimu. Kuna aina nyingi ya mashetani, lakini hao ni mashetani jeuri kuliko mashetani wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona huko mbele. Tangu mwanzo Mungu alitoa mwongozo wa kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo utagundua kwamba Mungu alitoa mwongozo wa kumwabudu yeye peke yake, lakini shetani kila Mungu atakacho kideclare yeye anataka kuwa kinyume nacho. Kwa hiyo tangu alipoligundua neno la Mungu linamwelekeza mwanadamu kumwabudu Mungu peke yake, shetani akaona ni nafasi nzuri zaidi ya kushindana na Mungu hata nikiwa uchi. Sasa msomaji wangu nisomee Kutoka 20 mstari wa 3 mpaka wa 6. Na katika kushindana na Mungu shetani anatumia njia nyingi ambazo tutaziona huko mbele. Nisomee Kutoka 20 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 mpaka wa 6, neno lasema: usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Mungu anaelekeza kwa upana, anafafanua kwamba usifanye kitu kingine chochote juu ya nchi au chini kwenye maji cha namna yoyote ukakiabudu isipokuwa yeye peke yake, kwa sababu anajipambanua kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa mimi nafahamu wote mnajua wivu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Extent ya wivu wake mpaka kuitaja ni kwamba ni kubwa kiasi kwamba akikasirika, kama wewe una miaka utaishi miaka 80, basi haitoshi kukupiga wewe, atakupiga wewe, atapiga wajukuu, atapiga vitukuu na atapiga vile vinavyoitwa vilembwe huko mbele. Vizazi vinne ni miaka mingi sana. Sasa atakupiga mpaka hasira yake itakapokwisha, pale amekutandika vizuri sana. Sasa bahati mbaya ni kwamba unapopigwa wewe, kizazi cha tatu na cha nne haitaishia hapo. Kama kile kizazi cha nne hakitagundua kwa nini kinapigwa, basi kitaendelea kupigwa, alafu kile kizazi cha nne kitageuka kuwa cha kwanza, kikielekea mbele kwa vinne vingine. Umeona hatari ya Mungu hiyo? Sasa usipojua haya mambo, utakuwa unakaa kwenye vizazi ambavyo vilipigwa vinne vya kwanza, wale wanne wa mwanzo hawakugundua kinachoendelea, wale wanne wa kile kizazi cha nne cha mwisho kikapokea kikageuka kuwa cha kwanza, alafu kinapozaa watoto wajukuu na vitukuu vinapigwa mpaka vitimie vizazi ambavyo Mungu ataamua sasa kuvirehemu, kama anavyosema, na warehemu maelfu kwa maelfu ya wale wanipendao. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu huweza kuvaa sura ya mtu aliyefariki na kumzukia mtu aliye hai kwa uhalisia wa binadamu fulani. Kwa hiyo mizimu inaweza ikavaa sura ya mtu fulani, lakini mtu huyu aliyefariki, na ninapenda kusisitiza mtu aliyefariki, lakini mostly aliyefariki mbinguni, kwa sababu makaburi ya watakatifu sio rahisi kuwa tempered na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukatokea mzimu wa Ibrahim alafu ukakusumbua. Yesu alipokuwa pale Getsemani anaomba na wale wanafunzi wake 12, wengine aliwacha nyuma akapanda na watatu. Musa na Elia walitokea upande wa kushoto na wa kulia, Walikuja kukutia moyo. Kwani Biblia inaandika walikuja kumtisha? Biblia inasema walikuja kumtia moyo. Sasa wale ni wafu waliokufa katika Bwana, tunawaondoa kwenye mizimu, tunawatafutia jina lingine. Lakini yule aliyekufa dhambini anabakia kuwa mzimu, akikutokea anakuwa na hasira. Sasa bahati mbaya ni kwamba hata wewe hapa jiangalie mwenyewe jinsi ulivyo, alafu usingeokoka. Yaani jinsi ulivyo hivyo usingeokoka, alafu ukafa, ungekuwa ni type gani ya mzimu? Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo sasa hivi unaweza ukavimba ukasema huyu yani akinigusa huyu. Kama ungekuwa haujaokoka alafu ukafa dhambini alafu ukawa mzimu, ungekuwa ni type gani ya mzimu? Ndio ujue jinsi gani mizimu inaweza kumtabisha mwanadamu, kwa sababu shetani aliye kuzimu, shetani kama shetani, wale fallen angels wanaingia kwa mtu, wanazichukua karakta zake alizokuwa nazo akiwa duniani, wanaziamplify, wanazimagnify. Kama alikuwa na hasira, basi yule mzimu na mpaka unanguruma hivi. Ukiwa ndani ya mtu akiombewa, sisi tumeshaombewa sana kwenye mizimu. Mtu ananguruma kama simba, akishika kitu anatikisa, anatikisa. Alafu alikuwa amependeza tu, amevaa amependeza, hajui kama ana mizimu. Kila siku anaenda kazini, anarudi, hajui kama ana mizimu. Anafanya biashara, haifiki mbali, anapiga chini, hajui kama kuna mizimu inamsumbua. Sasa mtu kama huyo, angalia mizimu ya namna hiyo inanguruma kama simba, kwamba tunaweza tukamshika huyu miaka na miaka mpaka akafa. Unajumlisha hasira ya shetani kama shetani na tabia zako wewe ulipokuwa duniani, alafu shetani anaziamplify kipindi umekuwa mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapopigana na mizimu inabidi tupigane kwa hasira vibaya sana, lakini tujue kwamba hasira zetu zisiwe hasira za kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ana tabia ya kuingia mikataba ya umiliki na viongozi wa ukoo au familia. Roho za mizimu zikiabudiwa kwa kipindi kirefu huwa na tabia ya kuingia mikataba ya umiliki na viongozi wa ukoo au familia husika, na hapo ndipo ukoo au familia huwa miliki halali ya roho hizo ovu. Wanapofanikiwa kuingia mikataba na viongozi wa familia au viongozi wa ukoo, ile mikataba inakuwa ni sehemu mojawapo ya uhalali. Sasa wakati unaipiga lazima ujue kwamba kuna mikataba iliingiwa. Unapopiga mizimu unapiga mikataba, lakini unapopiga mikataba lazima uwe na revelation za Mungu kwamba wakati napiga mikataba, ile mikataba watu hawakuingia wanapiga hapakuwa kibubububu, sawa. Ile mikataba iliingiwa wakati kuna maneno yananena, kuna matamko walikuwa wanatamka, kuna viapo walikuwa wanaapa, kuna conditions walikuwa wanapeana. Kwa hiyo unavunja mikataba, unavunja matamko, unavunja viapo, unavunja manuizo. Ndio maana mwana Mungu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunapokuwa tunaomba tukasema be aggressive. Last time prophet alisema kwamba anatamani watu wote wawe aware na vita zao za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamaanisha kwamba katika maana pana, ukifahamu kwanza unayepigana naye, alafu pili amekukamatia wapi, that is an awareness ya vita yako ya kiroho. Lakini kama hujui, utakuwa unapigwa kila kukicha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna mikataba na wewe hauna idea kwamba kuna mikataba, basi utakuwa unapiga ngumi hewani. Ni sawa sawa na kuna mstari hapa, alafu kuna kiza sana, alafu niko kwenye mwanga hivi, alafu nimesimama napigana na mtu ambaye yuko huku. Huyu mtu akitoa ngumi hivi ananipiga kwa sababu ananiona mimi, nitakuwa nabahatisha tu. Nikipiga huko anaenda huko simpati, nikipiga huko anaenda huko simpati, lakini yeye yuko kwenye giza totoro kabisa, ananiangalia tu ninavyoyumba yumba hivi. Nikienda huko ananipigia ngumi, nikirudi huko ananipigia ngumi. Ndio unavyofanya kama haujui kwamba mizimu inatengeneza mikataba, na kwenye mikataba kunakuwa kuna matamko, kwenye matamko kunakuwa kuna viapo, kwenye viapo kunakuwa kuna manuizo. Kwa hiyo vitu vyote unapovivunja kwa pamoja, unamalizia na sadaka yako kwenye madhabahu ambayo wewe binafsi unaiamini, madhabahu ambayo wewe binafsi unaiamini. Wanapofanya mikataba hawafanyi wakiwa hewani, wanafanya wakiwa sehemu. Ile sehemu ndio madhabahu. Kwa hiyo ile madhabahu lazima izidiwe na madhabahu nyingine kubwa kuliko ile ili isalenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya pili. Tabia ziko tabia nyingi, lakini nimeona niandike mbili kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi ya Kushare. Bwana Yesu asifiwe. Chimbuko la mizimu na kwa nini mizimu hung'ang'ania watu. Kama kuna mapepo ambayo yanamng'ang'ania mwanadamu kuliko mwanadamu anavyofikiria, basi ni mizimu. Mizimu ni mibishi, mizimu ni jeuri na inapigwa, unapiga leo. Ndio maana kuipiga mizimu ni process. Unaipiga leo inaondoka, lakini inaangalia weakness ndogo tu. Kama hautapata maarifa ya kutoka kwenye hiyo weakness, utakuwa unatumia weakness hiyo hiyo kila siku kurudi kwako. Kwa hiyo mizimu ni ving'ang'anizi. Kwa hiyo tunataka tuone huku nyuma tumegusia kidogo ni fallen angels, lakini hapa atasoma zaidi tutaona chimbuko la mizimu. Mizimu ni kundi la mapepo, mashetani ambao awali walikuwa malaika mbinguni, na baba yao alipoasi alitupwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu ni kundi la mapepo au mashetani ambao awali walikuwa malaika mbinguni, na baba yao alipoasi alitupwa pamoja nao. Yaani hawa ni malaika waasi. Kwa lugha nyepesi kabisa tunaita malaika waasi. Kwa hiyo mizimu ni malaika waasi. Kuna wengine walikuwa wanatamani kujua kwa nini mizimu inakuwa resistantly every time. Hiyo ndio sababu. Malaika waasi wametupwa, wamekuwa mapepo, ni tofauti na mapepo wanaotengenezwa na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna kama umefuatilia shuhuda nyingi za wachawi na waganga, utagundua kwamba wana uwezo wa kutengeneza mapepo, lakini pia mizimu hiyo hiyo inayatumia mapepo hayo kuja kwa wanadamu kwa mfano wa spiritual husband, spiritual wife, yani jini mke, jini mume. Bwana Yesu asifiwe. Jini mke, jini mume anapokuwa na uhusiano na mwanadamu, wanazaliwa watoto katika ulimwengu wa roho na wenyewe wanakuwa mapepo. Kwa hiyo kuna type nyingi za mapepo, lakini leo hatutaongelea type nyingi za mapepo, tutaongelea zaidi ya fallen angels. Kwa ufupi huo tu, kwa sababu hata na wenyewe ukitaka kuwazungumzia sana ni sehemu ndefu sana itatuchukua. Msomaji wangu, naomba nisomee Ufunuo 12:3 mpaka 4 na utasogea 7 mpaka 9.
Amen. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 3 mpaka 4, na nitasoma tena mstari wa 7 mpaka wa 9. Neno la Bwana nasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amlee mtoto wake. Mstari wa Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia kwanza hapo. Kwenye mstari wa 3 mpaka wa 4, shetani anakuwa described kama joka kubwa jekundu, lakini tunaambiwa alikokota theluthi ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo 7 mpaka 9.
Amen. Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, neno la Bwana lasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na wale na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali papo hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyao ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa pana vita. Hiyo vita ilikuwa kali kwa sababu Mikaeli alikuwa na malaika zake na lile joka lilikuwa na malaika zake. Kwa hiyo sasa kuna kitabu kingine kinatuonyesha kwamba vita ilipokuwa kali, Mikaeli ilibidi atumie mbinu nyingine, amwambie joka, Bwana na akukemee. Kwa hiyo Yesu akaingilia kati pale, akamshusha joka kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunagundua kwamba joka ana sifa mbaya. Alikuwa na uwezo wa kuwa na malaika wengi. Hiyo theluthi tunayoambiwa, hatukuambiwa ni theluthi ya kiasi gani, wingi gani wa malaika walikuwa mbinguni. Kwa hiyo theluthi yao ni kubwa kiasi gani? Kwa hiyo wale nyoka, wale nyota zile ambao ndo wafuasi wa joka walikuwa wengi kiasi gani, wakawa wanapigana na Mikaeli pamoja na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona watu ambao mbinguni walikuwa ving'ang'anizi, walikuwa wabishi mbinguni, unategemea nini wakiwa katika mazingira ambayo wanaweza kumkamata mwanadamu na kumshika vizuri? It's Sidhani kama inaweza ikawa rahisi kukuogopa, isipokuwa ukiliita jina la Yesu na damu ya Yesu kama Mikaeli alivyofanya, akasema Bwana na akukemee. Nyoka akashushwa vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia ndio sababu ya msingi kwa nini mizimu hung'ang'ania kuabudiwa na kuheshimiwa. Kama nilivyozungumza mwanzo, wanataka heshima na kuabudiwa kwa sababu walianzia mbinguni, wakashushwa kwenye nchi, afu wakashushwa chini ya nchi. Kwa hiyo wanapajua mbinguni, wanapajua duniani, wanapajua kuzimu ndio nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wapelelezi. Wanachofanya ni kwamba wanafuatilia shughuli za familia za siku kwa siku, na bahati mbaya ni kwamba, labda niwaambie tu kama mjui kwamba mizimu ndio inatoa authority kwa mapepo wote kustrike wanadamu. Kwa hiyo ukiambiwa ni wapelelezi, wanaifanya kazi hiyo wao wakiwa wametulia hivi, alafu kuna watu wanatumwa. Hao watu, mtoto akizaliwa, kuna department inaitwa numero, mnajua ni numbers. Pale anapozaliwa mtoto wako, amezaliwa saa 9 na dakika 20 tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka fulani fulani, zinachukuliwa records kama zilivyo. Kwa hiyo zinapochukuliwa records kama zilivyo, zinawekwa kwenye database ya kuzimu. Mizimu ndio wanaisimamia. Kwa hiyo kuanzia hapo wanaanza upelelezi hatua kwa hatua ya maisha ya yule mtoto kuanzia siku amezaliwa, kila kitu anachokifanya, ikiwemo kuangalia nyota yake. Ndio maana watu wanachukuliwa nyota zao wanapozaliwa. Anaanza kuexist mpaka siku atakapopata perpetual cage akafungwa. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, kudili na wewe tu. Akiambiwa kukushika, atakushika. Kama amewekewa time frame ya miaka 80, basi atakukamata miaka 80. Kama haujagundua kwamba umekamatwa na pepo, atakushikilia miaka 80 na utahenya vibaya sana. Hata ukienda kwa mganga, wao wameona kwa mganga hawasaidiki sana. Umeona prosperity ambayo ni sustainable kwa watu wanaokwenda kwa waganga, hawapati mafanikio endelevu ambayo yana furaha, alafu yakarithiwa na vizazi vijavyo, alafu ikaacha alama ya heshima. Unakwenda kwa mganga unafungiwa hizi hapa ili uwe kiongozi, lakini utakapotolewa kwenye nafasi ya uongozi itakuwa ni fedheha, alafu ule uongozi unakuwa hauna uhalisia, kwamba hakuna mtoto wako mwingine ambaye anaweza akainuka akawa kiongozi wa kuheshimika, kwa sababu wewe mwenyewe ulikwenda kupigiwa ramli ndio ukaenda kuingia kwenye kile kiti. Kwa hiyo sisi watu ambao tumeokoka, unapopambana, unapopiga mizimu, huku mbele kidogo tutaona namna mizimu inavyofanya kazi, inafanya kazi na wachawi na waganga. Kwa hiyo mizimu inakaa kama mabosi, alafu mchawi na mganga anapofanya kazi, anapopewa kazi, ile kazi ndio inakuwa kazi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ni namna mizimu inavyowapeleleza wanafamilia au wanaukoo mmoja baada ya mwingine, na kuna tabia au kuna vitu wanavisimamia, wanaviingiza. Wanapopeleleza hawapelelezi kuishia kuangalia tu, kwa sababu kama wangetaka kumwangalia tu wangekupiga picha afu wakaweka pale wakawa wanaangalia picha yako. Wanapokupeleleza wanakuwa wanainstall vitu, wanainstall vitu kwenye maisha yako. Kuna vitu wanaviweka, kuna matabia fulani hivi ajabu ajabu wanaweka, kuna vitu fulani wanaviweka, wakihakikisha zile tabia zinakuwa sehemu ya maisha yako, na wewe ukiwa na zile tabia maishani mwako unakuwa umefarakana na Kristo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu nakwambia next time hata kutoka hapa kuna watu wako nyumbani hawaelewi vitu kama hivi vinavyohusiana na mizimu na namna ya mizimu inavyofanya kazi au hata existence ya mizimu. Kuna watu wameokoka miaka na miaka hawajui kwamba wanapigwa na mizimu. Prophet alitoa mfano wa yule nabii. Nabii alifanya kazi na Elisha, akafanya kazi kwa uaminifu sana, lakini mizimu ilikamata sehemu moja tu, na wanashika sehemu moja. Hiyo sehemu wakishika, wanaishika kiufanisi, wanahakikisha hautoki kwenye hiyo sehemu. Kama wakikukamata kwenye uchumi, wanashika uchumi alafu wanaushikilia vizuri mpaka unakaa sawa. Kwenye kushika uchumi, wanahakikisha hakuna mtu wa maana anakukumbuka, utakumbukwa na wanaokudai. Wanakushika wewe, hata kama ulikuwa unaweza kusuka kama mashine, utashikwa vizuri, alafu utashikwa alafu wametulia, kwa sababu wao existence yao ni kukushika wewe. Wale waliopewa kazi ya kukushika kwenye uchumi watakushika kwenye uchumi. Wale waliopewa kazi ya kukushika kwenye ndoa watakushika kwenye ndoa vizuri, alafu watakukamata mpaka utakuwa unajiuliza vizuri, hivi mimi nina tatizo gani? Maana ni ibada za mashetani. Hiyo ni njia ya kwanza. Roho za mizimu hufanya kazi kupitia wafu, na ndio sababu Yesu anakataa ibada za wafu.
Maana ni ibada za mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Mmenisikia vizuri? Mizimu inafanya kazi kupitia wafu. Kuna vitu nitavizungumza hapa, najua kuna watu watashangaa afu watajiuliza. Mfano wa hizo ibada za wafu, ya kwanza ni 40. Ndugu yako kafa, baba, mama, mjomba, shangazi, mtoto, nani nani, alafu ukiweka 40, ile ni ibada ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi. Yaani unapoondoka hapa leo, tunaposema haitakiwi, wewe achana nayo. Watakapokuita kwenye 40 zao, wewe pita mbali, endelea na shughuli zako, tafuta excuse yoyote, wewe pita mbali. Hizo ndio ibada za wafu. Sisi tuliokoka tunafahamu jambo moja, mtu anapokufa ni swala la seconds, wala sio siku. Unakufa ni pap, umefumba macho, umefumbua, upo unapotakiwa kuwepo. Kama ulikuwa unatakiwa kuwepo kwenye giza, basi utakutana na anayepokea watu. Kama unatakiwa kuwepo mbinguni, basi utakutana na Jehova. Ndio pale maswali yale mazuri ya kuvikwa taji kwamba mwanangu ulihangaika sana, sasa chukua taji yako, malaika wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo ya kumfanyia 40, hebu niambieni, essence ya 40 ni kitu gani? Unafunga safari kabisa, unajifanya wewe ni muungwana, very social, ili uende kwenye 40 usionekane kwamba haushiriki kwenye shughuli za watu. That is ignorance. Yaani ni ujinga mmoja ambao tumeufanya kwa muda mrefu, afu tunajiona tunaweza kweli kushiriki kwenye shughuli za watu ili tuonekane kwamba we can engage, we are social. Unaenda kwenye 40, umeshiriki ibada ya wafu. Sasa tulitoka hapa kupiga mizimu, tumeshapiga mizimu, tumepiga madhabahu vizuri. Unatoka huyo moja kwa moja unaenda kwenye ibada ya mizimu, I mean 40. Hiyo ni ibada ya mizimu. Kuna vitu pale vinatafuta uhalali mdogo. Shetani hatafuti dirisha wala hatafuti mlango, anatafuta upenyo mdogo, atautumia ule upenyo kufungua milango ambayo hautaweza kuelewa imefungukaje, alafu anakupiga mpaka kuja kumtoa. Anaingia kwa utaratibu rahisi sana, lakini kuja kumtoa utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 40. Kwa hiyo ushauri wetu kama madhabahu, acheni habari za kwenda kwenye 40. Bwana Yesu asifiwe. Akifa mtu amekufa, mkifanikiwa kumzika tayari mmemsitiri. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ngumu kidogo kwako kunyoa nywele kichwa kizima, basi unanyoa hapa kuashiria kwamba uko pamoja nao, umeshiriki ibada ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanyoa hapa, unaweza ukanyoa kidogo hapa, au unaweza ukafanya namna yoyote, lakini umecomply na watu waliopeleka taarifa kwamba natakiwa kunyoa nywele. Sasa wanaletaga wale watu kindakindaki kwenye ukoo wale au kwenye familia, wasimamie zoezi la watu kunyoa nywele. Usiponyoa nywele utaonekana wewe umekengeuka kwenye taratibu za ukoo. Kwa hiyo ukikengeuka taratibu za ukoo kuna shida gani? Kuna mtu anasema eti wewe ukifanya hivyo sijui hautazikwa. Nitajie kuna siku gani umepitana na maiti njiani haijazikwa? Bwana Yesu asifiwe. Toka umezaliwa mpaka leo unafanya kazi, unazunguka mji wote, umeshakuta kuna maiti na inanuka pale njiani? Fanya ufanyavyo, kuzikwa utazikwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya tatu ni kusafisha kaburi. Najua mtashangaa. Kwa hiyo kaburi lilivyokuwa chafu ile tusiende kusafisha? Usiende, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kusafisha kaburi ni ibada ya wafu. Cha kufanya hapa, kama unaona kweli makaburi yamechafuka, safisha yote ukiwa na intention kwamba pale pasiwe kichaka, wasije wakajificha wezi au wasije wakakaa nyoka au wasije wakakaa majambazi pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyanyua mguu specifically na kwenda kusafisha kaburi la mjomba, hiyo ni ibada ya wafu. Umeenda kumfanyia ibada yule aliyekufa. Kwani kwa mfano makaburi ya Sinza, si tunapita hapa, hata mimi na Prophet tukitoka tunapita hiyo njia, tunaelekea kwenye shughuli zetu nyingine. Kuna makaburi ya Sinza pale. Ni jukumu la nani kuzingatia usafi wa maeneo ya public kama yale? Ni kwa sababu hatufahamu tu. Halmashauri, manispaa, serikali za mitaa, hizo ndio kazi zao. Mbona mshangai? Sijawahi kumuona mtu hapa, labda mnasafishaga barabara zingine. Kuna mtu waga anasafishaga lami hizi katikati yenu? Kuna mtu amepata dili ya kusafisha lami hizi? Hamna. Nani anasimamia wanaosafisha lami? Serikali. Na makaburi hivyo hivyo, inatakiwa wasimamie serikali, ama ni serikali za mitaa au manispaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimkakati shetani analifanya hili swala lionekane kwamba ni la kifamilia ili muendelee kufungwa msijue. Wewe kwenye kaburi la mjomba wako pakiwa pana manyasi, umeambiwa yule mjomba wako yataota manyasi kule kule alipo, yatamuotea kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ignorance tu, kwa sababu watu hatujui vitu vingi. Sasa katika kutokujua kwako, shetani anakufanya kuwa mtumwa Anakuondolea utumwa wake yeye, maana yake ni mtumwa, na anakuletea utumwa wake, unakuwa kwako wewe, unakuwa mtumwa. Ukiwa na majani kidogo tu, sijui tena mnapendeza, mnachukuana kabisa, sijui kazi ni kazi, twende tukasafishe kaburi, sijui la nani nani, mnachukuana pale, mnasafisha safisha, mkirudi mwenyewe mnaona mmefanya kitu cha maana, afu mnakuja ibadani cha cha. Mlitoka kwenye ibada ya wafu, afu mnakuja kwenye ibada ya Bwana Yesu asifiwe. Msiende kusafisha makaburi, ya chini ya wote nyasi. Serikali ikiwa serikali za mitaa tuna tozo nyingi tu, wanatoza. Ndio shughuli yake hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anafika anasema nateseka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokwenda kulizungumzisha ile kaburi, hakuna anayekusikia pale zaidi ya mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekufa amekufa, hawezi akasikia eti mama sijui anateswa, sijui anafanya nini. Unapoteza muda, akusikii. Kwa hiyo mzimu anateka advantage ya ignorance yako wewe kwenda kuongea naye, anasema okay, sasa ngoja mimi nijifanye mama yake, alafu nitakuwa na instructions. Hizo instructions ndio zitatufungamanisha mimi na yeye baadaye sana kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwona mtu anaongelesha kaburi, anafanya moyoni ameumia sana, sijui yuko anateswa, kwa anaenda kutoa pale machungu yake, mshauri tu kwamba hicho anachokifanya yupo kwenye ibada, na ni ibada ya mizimu ambayo anajipiga pini yeye mwenyewe. Hatojua alikosea wapi, kwa sababu anachokifanya anaona ni sahihi. Ipo njia ionekanayo ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za. Bwana Yesu asifiwe. Kumwaga pombe au vyakula makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu walimu, kawaida sana inafanyaga kumwaga pombe au vyakula. Unafika pale unaweka chakula kwenye kaburi, kuna maneno mawili matatu unayozungumza, au unamwaga pombe, unaamini kwamba unavyomwaga babu anakunywa au baba anakunywa au nani anakunywa. Wale walishaondoka, anayepokea ile pombe na kufurahia unachokifanya ni mzimu. Msomaji wangu naomba nisomee Yeremia 32 28 29. Kitendo hicho unachokifanya, ibada ya namna hiyo ilivyokuwa mbaya, Mungu anakasirika sana. Na nadhani unafahamu Mungu akikasirika nini kinatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Yeremia 32 28 29.
Neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia 32 kuanzia mstari wa 28 mpaka 29. Basi Bwana asema hivi, tazama, nitautia mji huu katika mikono ya Wakaldayo na katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, naye autwaa. Na Wakaldayo wapigana na mji huu watakuja kuutia moto mji huu na kuuteketeza pamoja na nyumba zake, ambazo juu ya dari zake wamefukizia Baali uvumba na kumiminia miungu mingine vinywaji ili kunikasirisha.
Bwana Yesu asifiwe. Wamefanya nini? Wamemiminia miungu mingine vinywaji ili kuni. Sasa sijasema mimi, Mungu kasema mwenyewe kwamba wamemiminia miungu mingine vinywaji ili kunikasirisha. Kwa kitendo unachokifanya pale, unaona mwenyewe umefanikisha kweli kwamba unamimina pombe pale, basi babu atafurahia sio na nini. Umefanya ibada ya miungu mingine alafu umemkasirisha Mungu. Tegemea kitu chochote cha ajabu kutokea baada ya hapo. Kwa sababu kwanza umejihalalisha kwamba unafaraka na Mungu, umefarakana na Mungu, lakini wakati huo huo umeshikamana na mizimu. Kwa hiyo yule uliyoshikamana naye ndio tegemea, yani kile kama Biblia inavyosema, kilichojaza moyo ndicho kinachotoka, sio? Kwa hiyo yule uliyoshikamana naye ndio atakupa alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ilikuwa tabia, ilikuwa namna ya kwanza ambayo mizimu inafanya kazi, lakini hivyo vilikuwa vipengele vyake. Namna nyingine, naomba niende haraka kwa sababu bado vitu vipo. Roho za mizimu hufanya kazi kupitia waganga na wachawi. Roho za mizimu hufanya kazi kupitia waganga na wachawi. Sasa asikudanganye mtu kwamba waganga ni kitu kingine na wachawi ni kitu kingine. Anaitwa mganga akiwa kazini, akiwa anatafuta hela. Anaitwa mchawi akiwa anatekeleza wajibu wake kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Anapoitwa mganga ni pale akiwa ofisini anapiga ramli cha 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 cha, anaitwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka kwenye uganga anavaa vazi jipya, anaitwa mchawi. Sasa pale katika uchawi anatekeleza kile kilicho moyoni. Kama kwenye madhabahu hapa, pastor anavyotekeleza kilicho moyoni, analihubiri neno la Bwana, yuko hapa, sio? Mganga anafanya kazi ya uganga, akishawaagulia watu, akishafanya moja na mbili na tatu, akitoka pale akianza kutekeleza kile kilichopo moyoni mwake, anageuka na kuwa mchawi.
Usiwatenganishe mganga na mchawi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya walokole au sisi tuliookoka, wanatuita walokole lakini sisi ni waokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya sisi tuliookoka yamejaa ignorance kubwa sana. Nasikitika kusema hivyo, lakini ndio kweli. Tunasumbuliwa na wachawi alafu hatujui. Wachawi wanaoperate kwenye maisha yetu alafu hatujui. Kuna vitu vingine sitavizungumza hapa, prophet atakuja kuvizungumza. Lakini wachawi ndio mawakala namba moja ambao mizimu inawatumia. Wachawi wanafanya kazi kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 10. Kwa hiyo kama unataka kupiga vizuri, hizo ndo timing nzuri. Piga kuanzia saa 6. Najua unaweza ukawa unashindwa kuomba saa 6 mpaka saa 10. Inaweza ikawa ni masaa mengi kuanzia kwa sasa hivi. Lakini ukifanikiwa kuomba lisali moja ndani ya masaa hayo, alafu ukafanya coverage nzuri, sio, unakuwa umevuruga kazi nyingi sana. Sasa huko mbele prophet akipata nafasi, tutalileta somo la wachawi, jinsi wanapokuja kuingia kwenye nyumba yako, wanamwaga maji, wanafunguka hapa, wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umelala unakoroma vizuri, huna habari. Ule usingizi unaofurahia sasa hivi kwa sababu kuna kibaridi baridi, sio ndio unakukosti kesho. Wao hawalali, lakini kwenye nyumba ya mtu aliyeokoka vizuri, wakipita kwanza, kabla hawajafika, kama ni ghorofa ile pale panafuka moshi, pale panafuka moto, mvuke. Kwa hiyo wanapeana signal kwamba pale sio njia ya kupita. Lakini kuna wengine majeuri wanajaribu kupita, watakapopita pale anasikia kuna mchawi karuka ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Panakuwa pana moto hivi pale ambapo wanakukuta unaomba uko usiku unaomba au ulishaomba umelala. Kwa hiyo kuna ulinzi wa malaika pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi, wachawi wana vitu kadhaa ambavyo wanafanyia kazi. Sasa sitavizungumza sana kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo natakiwa kuvifahamu leo, lakini ikishindikana leo basi tutamaliza next time. Prophet yupo na Mungu akipenda na mimi nipo. Wachawi wana uhalali. Anaweza kama amesoma na wewe darasa moja, akikuona una mafanikio tu anachukia, na atajifanya anakuja kukusalimia. Anapokuja kukusalimia atauliza habari za watoto wako. Kama ni mwanamke atauliza habari za mume wako, kama ni mwanaume atauliza habari za mke wako, alafu akitoka hapo anaenda kushughulika na wewe. Kwa hiyo wanatafuta uhalali mdogo. Kitendo cha wewe kufanikiwa kwake ni maudhi, na huo ni uhalali. Katika vikao vyao anakwenda kupresent kwa mkuu wao kwamba fulani amejifanya mjanja, amenunua hivi na hivi na hivi. Anauliza unataka tumfanye nini? Anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Anaambiwa nenda kalete sadaka. Sadaka gani? Nenda kalete labda watoto wachanga watano, labda na majogoo wawili. Anafanikisha, anakwenda Muhimbili ICU pale, anachukua watoto watano, analeta huko, wanakunywa damu wale, anapewa anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunavyoumizwa hivyo. Sasa wewe umeokoka, umeumizwaje? Unajifanya bingwa kukasirika, ukiguswa kidogo tu umevimba, umefurika vizuri. Hiyo ndio njia. Wakija kukuta umefurika, wanapita, wanakupiga, unakaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna lijitu limekukwaza huko, kazi yako ni kulitafakari tu hilo lijitu. Nini tena nimefanya nini na nini sijui. Mlango huo ndo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo mlango. Yaani huko ni kujihesabia haki kuliko pitiliza. Ni kweli umeumizwa, lakini katika jina la Yesu achia mambo yapite, uonekane kama mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia milango midogo sana ambayo binadamu anaihesabia kama haki yake. Katika haki ile ile pale pale panakuwa pana penetration. Nilishawaambia shetani hataki dirisha wala hataki mlango mkubwa kama ule. Kwenye mpenyo ndio atatumia kutengeneza milango hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachawi wana scenario pana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya mashtaka peke yake. Wanatengenezaga kalenda zao tarehe 15 na tarehe 30 huaga ya kila mwezi. Sasa mtajua tu tukizipata hizo taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanapeleka mashtaka katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5 vinawekwa kwenye kalenda, vinawekwa kwenye kalenda, afu kalenda nyingine kwenye utekelezaji. Tunataka Paulo kufikia Juni ngapi ngapi, amekufa. Amekufa, amekufa na nini? Kuna namna wanatengeneza magonjwa, wanakutengenezea ajali na vitu kama hivyo. Kwa ndio maana unaona hapa tukisema piga wachawi, unapiga mashtaka yao kwanza. Piga mashtaka yao vizuri sana. Unayafuta mashtaka yao kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kalenda zao pia, ndio hizo ninazokuambia sasa tunazi. Hatuishi kufuta kalenda. Ukifuta kalenda unaweza kuwa na database ya soft copy huko ameficha. Choma mpaka soft copy. Yaani wewe Choma kwa kadri ya ufahamu wako. Choma hiyo soft copy, choma hiyo hazina alipoweka, choma kila kitu. Ndio maana tukiomba inatakiwa tuchachamae. Unapochachamaa pale pale kuna vitu Mungu anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Ziko kadhaa, ziko kama tano hivi. Na mention tu utaziandika. Nafikiri tutakapopata nafasi siku nyingine tutazieleza vizuri. Baadhi ya namna ambazo mizimu hupata uhalali. Namba 1, mtoto anapozaliwa kufanyiwa mila, mfano kuogeshwa madawa, dawa za jadi au mimea fulani. Kwa mfano kwa Wangoni kuna kitu kinaitwa litumiko. Litumiko hiyo ni dawa ambayo inawekwa kwenye maji na mtoto anapozaliwa anaogeshwa, ndio anakuwa anamkaribisha kwenye ukoo. Kwa hiyo hapo unakuwa umempa mzimu uhalali wa kumiliki huyo mtoto from day one. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu huchukuliwa na bibi au na baba au na shangazi na kwenda kukifukia mahali huku wananuiza. Baadhi ya mambo hayo ambayo yanamsababisha mzimu apate uhalali. Kwa hiyo wanachukua vitovu ama wakaviweke kwenye mazizi ya ng'ombe, wanafukia pale katikati, au wakafukie kwenye mti wanaojua, au wakapeleke sehemu zingine wanazojua, lakini katika kupeleka huko kuna manuizo. Nyingine ni kupewa majina ya babu au bibi au mjomba au shangazi na kadhalika. Unakuta unapewa jina lako labda Angela, lakini bibi yako ndio alikuwa anaitwa Angela, alafu bibi yako alikuwa mchawi mzuri wa kutosha tu. Sasa automatically kuna mkoba unakwenda moja kwa moja kutokea kwenye jina kufika kwako. Mzimu, nimekwambia mzimu unatumia wachawi na waganga. Kwa hiyo kama bibi alikuwa mchawi, umepewa mkoba, ujue umeingia kwenye maagano ya kutosha sana na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo na mikataba au mapatano au maagano. Mwanzo 21:27, msomaji wangu naomba nisomee hiyo peke yake alafu tunaendelea.
Mwana kondoo wa kike saba peke yao. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, hawa wana kondoo wa kike saba uliowaweka peke yao maana yake nini? Akasema, hawa wana kondoo wa kike saba utawapokea mikononi mwangu wawe ushuhuda kuwa mimi niliyechimba kisima hiki. Kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba, kwa sababu okay.
Amen, amen. Asante hapo.
Amen.
Jambo lingine ni kufanya ibada za wafu. Unapofanya ibada za wafu kama tulivyojifunza au tumeona hapo nyuma, hiyo inakupelekea moja kwa moja kuingia kwenye uhalali. Na tunapoomba, tunapopiga uhalali ni mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha mwisho kwa hapa ni ignorance, ujinga, na huu ndio unatumia zaidi mizimu kuwaingiza watu kwenye imani, I mean, kwenye uhalali wao. Ignorance wanakupumbaza akili. Ndio maana mara nyingi tunapoanzaga ibada zetu tunafungua fahamu. Tunafungua fahamu zilizochukuliwa. Fahamu inaweza ikachukuliwa ikapelekwa kwenye msitu ama kwenye sayari ama kwenye bahari ama kwenye mito chini ama kwenye mabonde makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda haraka kidogo, tutakapopata nafasi mbele tutazifafanua. Hiyo iko kwenye Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa maana you are ignorantly dying. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mizimu husimamia mambo kadhaa na tabia katika kila kabila. Naomba nizitaje haraka haraka baadhi ya tabia ambazo mizimu inasimamia. Mizimu inasimamia tabia za ndoa za mitaala. Mizimu inasimamia kuoa na kuacha. Yaani mtu kawaida yake tabia yake ni kuoa anaacha, kuoa anaacha, au anaolewa anaachika. Kupiga sana wenza. Mfano wa Kuria, kabila kama la Wakuria wamechukua kama ni sehemu ya maisha yao, na inavyosemekana kwamba tabia ambayo mzimu anasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu wanasimamia wizi. Unakuta kama mtu kajizi, alafu ukitrace unagundua kwamba kuna watu nyuma yake walikuwa wezi wanaohusiana na yeye. Kwa hiyo tabia imeanza kuanzia kwa shangazi yake. Wanasema shangazi yake ukiweka kitu tu alikuwa anapitia haraka haraka kweli, mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za uzinzi, kuna wengine nafikiri mnawafahamu, mpaka mtu kijana tu wa kawaida anaitwa mswati. Kuna watu tulikuwa tunasoma nao kipindi hicho huko nyuma, mpaka anamuita mswati. Sasa yeye hajaoa, lakini ile tabia ya uzinzi mpaka anaitwa mswati. Wako wengi, ni mzimu wala sio yeye. Anapokuja kuokoka atajuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiburi, kuna kama mtu nakakuta kana kiburi afu hamna kitu chochote cha ziada ambacho kipo, kana kiburi, jeuri sana. Hizo ni tabia za mizimu.
Kuna mtu mwongo, yani kuna mtu mwongo kila anachozungumza lazima ukatafute uhakika kwa mtu mwingine kwamba nimeongea na Ima kaniambia hivi na hivi, hivi Ima amesema kweli? Wewe hujui, yule achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi wa kupindukia. Kuna watu wanaokuta wana ufahamu mkubwa sana, lakini kinachowakwamisha na kinachowaachisha kazi ni kwamba ni walevi wa kupindukia. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni tabia baadhi, ziko nyingi, nimezimention hizo chache. Kuna kupata uzao nje ya ndoa. Kuna wengine lazima kwanza apate uzao nje ya ndoa, alafu ndo ama abahatike kuingia kwenye ndoa au iishie hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia nyingine ziko 10 hapa, na hii ndio ya mwisho, kutangatanga. Sasa kutangatanga, unaweza ukakuta mtu amesoma vizuri, hana shida, lakini hajatulia. Leo anafanya kazi hapa, wanampeleka Mwanza. Mwanza hapana bwana, mimi ngoja niende Dodoma. Anaacha ile kazi anaenda, na anabahatika kupata kazi vizuri tu, anapata kazi sehemu nyingine. Akifika Dodoma anakaa muda mfupi sana. Dodoma kuna upepo, mimi napauka, nataka niende Arusha. Anafanya fanya mitikasi zake, anapata kazi Arusha. Akifika Arusha anakaa muda mfupi sana. Arusha baridi sana. No, sijui niende wapi, ngoja nirudi Dar. Dar foleni. Yaani kila mahali atakapokwenda anatoa sababu, afu anaruka, anaruka, anahama, anahama. Unakuta mtu huyo katika kila sehemu anayokwenda anaanza upya, anaanza upya mpaka anafika kipindi cha kustaafu, hauna kitu cha maana. Hamna kitu chochote cha maana ulichokifanya. Sasa kwa wale wanaotaka kuoa na kuolewa, kuna baadhi ya makabila, mtanisamehe, lakini hapa tunafundishana ili tupate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunatakiwa kuvifahamu ili maarifa yaongezeke. Kuna baadhi ya makabila, makabila yote 125 Tanzania, yote yana mizimu, hakuna hata kabila moja ambalo halina mzimu. Isipokuwa kama ametokea kuhani mwaminifu akasimama hapo katikati, akaintervene, akaipiga ile siwe. Sasa kwa mfano Wamasai ni moja ya kabila ambalo mizimu ina nguvu sana kwao, na sababu ni moja, wanadumisha mila mpaka leo. Mpaka leo hii Wamasai wanaweza wakamchoma ng'ombe shingoni afu akanyonya damu. Uongo kweli? Ile ni namna ambayo unavyodumisha zile mila ilitoka nyuma ya babu zao, huko kwa babu zao nyuma, wamechukua vile vile, kila kitu wamepesti. Kwa hiyo ile dhima ya mwanzo ya wale walioanzisha hicho kitu bado inaishi mpaka leo. Ndio maana kama ungekuwa unafuatilia yale mambo, watu wengine ni Wasukuma. Nilipokuwa form 4 nilisomaga kitabu cha Ngoma ya Mwanamalundi, kama mnamfahamu Mwanamalundi, habari zake tutazungumza. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hatari sana Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaangalia maziwa fresh akaganda dakika hiyo hiyo, akampatia mama yake, anasonga ugali wanakula. Yaani anakamua ng'ombe maziwa fresh, afu anayatizama hivi akiganda, anampa mama yake, anambia hii ndio mboga, weka ugali tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine ukiwa mzimu wako inakuwaje? Alikuwa akipita kwenye mwamba hivi anaacha nyayo. Prophet atawaambia hapa. Mwanamalundi aligombana na bibi yake, akakasirika, akawa anavimba hivi, akajaa kwenye kile kibanda chote mpaka bibi yake akatoka. Sasa huyo ndio mzimu wako. Kwa hiyo Wasukuma kuna utata kwenye mizimu. Sasa jamani, hiyo ni kweli. Wangoni walikuwa ni watu wa vita sana. Kwa hiyo wao walikuwa shida yao ni moja tu, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ziko kabila nyingi hapa, lakini nimezitaja chache hizi kuokoa muda.
Ni muda wa ushindi kwa jina la Yesu. Umejifunza tabia nyingi za asili zinaenda kuishia hapa kwa jina la Yesu. Wiki hii tumejua siri kwamba haya yote tunayojifunza tunatokaje? Tunatoka kwa toba. Nataka nikwambie, tunapoenda kuingia katika kutubu, kuna vitu vinaachia maisha na vinapokosa uhalali vinasema listen, wamesema watafunga mpaka Jumapili, tumkatishe tamaa Jumanne ili Jumatano aache kuomba, maana akiacha kuomba Jumatano, Alhamisi tutapumzika. Ndio maana wamekuja kwenye ndoto na sasa hizi unahisi uchovu. Nakataa uchovu kwa jina la Yesu. Nisikilize, nimepata mashtaka baadhi ya watakatifu wanasema toka tumeingia kwenye toba ya siku 7 nimeletewa chakula, if it is like this nimechoka. Usichoke, maana tunapomaliza Jumapili ramashaka rabusaka rabashaka, tunapomaliza siku ya Jumapili Kuna kitu kikubwa sana kinaenda kutokea kwenye maisha yetu. Mungu hatakubali watakatifu wakakaa chini. Wacha nikupe ushuhuda. Nilikuwa nakwambia hapa madhabahu na nilikuwa sina clue. Nimeshapata kiwanja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Those who walk by faith do not need sight, and those who walk by sight do not need faith. I have faith. I don't need sight. Oh, Ramasata Rabashata. Rika Shanda Rabashata. Kwa nini tunakufundisha juu ya mizimu? Mzimu ukikushika hauwezi kuvuka. Mzimu ukikuacha hauwezi kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji nikuombee. Wiki ijayo kuna vitu Mungu atakubariki. Naanza kujenga kanisa, nimesharuhusiwa kwa jina la Yesu. Kanisa Nisikilize. A prophet must say what he will live to see come to pass. Bango tunaloliweka pale chini litakaporudishwa ndani lisome, limeandikwa Sinza Africana. Bwana Yesu asifiwe. Limeandikwa Africana. Africana. Aliandikwa Sinza, aliandikwa Africana. Tumepata kanisa, kiwanja kiko Africana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu ambaye unarudishwa nyuma kwa tabia ya asili. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia ya asili haiwezi ikakushinda. Mungu alikuchagua toka asili. Kama uko kwenye hii madhabahu kila wiki, you cannot do it, lazima uanguke kwenye zinaa. Leo ndio mwisho, tulikiombea hicho kiti, uiache zinaa kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu. Nasema kama kuna kijana anakuvuta nyuma kila siku, kama kuna tabia inakurudisha nyuma kila siku, Mungu ameniambia this is the week of freedom in Jesus name. Watu wanaanza kufunguliwa. Wakati tunaomba leo, tunamwambia Kristo, kama kuna ndoa ya jini mahaba ambayo inafanya dada na umri wake huu na muonekano wake mzuri asiolewe, hiyo ndoa tunaivunja leo kwa jina la Yesu. Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati nimekaa pale namsikiliza mtumishi, Mungu akaniambia ukisimama mbele waambie watu Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Haleluya! Kama mimi sina mzimu, kama mimi nimeondolewa mzimu, wewe hauwezi kuwa na mzimu kwa jina la Yesu. Tumeshinda vita kwa jina la Yesu. Nisikilize, mahali hapa kuna kingdom financiers wakubwa sana. Nasema mahali hapa kuna watumishi wa Mungu wakubwa sana. Ndoa zao ni kama jiwe kwenye manati. Zinavutwa wanadharauliwa, zinavutwa wanadharauliwa, zinavutwa wanadharauliwa. Lakini kuna siku zitaachiwa, zitafika mbali kuliko ndoa ambazo zilikurupuka kwa jina la Yesu. Nisikilize, shetani anaamini nguvu iliyo ndani yako, ndio maana anakufanyia vita. Wachawi wanaamini nguvu iliyo ndani yako, ndio maana wanafanya vita. Wanasema mtoto anapozaliwa anafunga hivi mkono, why? They are coming with fortune. You came to earth with fortune. Ulikuja duniani na bahati. Kile ambacho ulikishika kama kiliibiwa kikarudi ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema ile neema kubwa ambayo uliibiwa irudi ndani yako kwa jina la Yesu. Siku ya Ijumaa mlipoondoka wote, tukabaki baadhi ya watumishi na dada mmoja pale. Wakati naomba naye, mapepo yakalipuka. Yakasema tunamtesa sana, lakini tumeshindwa kumuua kwa sababu ana nguvu za Mungu. Haleluya. Watumishi mliokuwepo mnakumbuka tulimrekodi na simu ya kazini wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kazini wake tuliorekodi na simu yake, nikawa namwombea mama wa yule kazini kwenye simu. Yule kazini akalipukia pepo nyumbani. Mungu anaanza kuifungua familia kidogo kidogo. The moment umeingia kwenye toba kwa ajili ya familia, utaanza kuona watu wanainuka. Haitoshi kuinuliwa kiuchumi, unaweza ukarudishiwa pesa ukafa na kisukari. Nyinyi mnajua watu ambao ni matajiri ambao wana limit za vyakula. Haitoshi sisi kurudishiwa fedha. We can have money and happy inside. Tunaweza tukawa na pesa alafu tuna depression. I am so slow because of depression. Nisikilize mtakatifu, tunataka uzima wa milele ndio huu. Uingie ndani kwetu, we Mungu wa kweli, wa pekee, na Kristo Yesu ambaye umemtuma. Tunakwenda kuomba kwa dakika chache. Nguvu ya Mungu itakayotembea sio ya kawaida. Nguvu itakayotembea inaitwa Yehoshua. Inaitwa Yehoshua. Nasema inaitwa Yesu Kristo. Nguvu inayotembea, nisikilize, wakati Mtume Paulo anatembea sana hakupita sehemu inaitwa Kushi na Havila. Havila ni Kongo, Kushi ni hapa Afrika. Wakati anatembea sana alipita mataifa ya wazungu, na leo tunaona wazungu hawamtaki sana Yesu, lakini wamefanikiwa. Ni kwa sababu gani? Kipindi mzimu unaifunga Kushi na Havila ndio kipindi wenzetu wazungu Wanahubiriwa na Paulo. Kwa hiyo wakati sisi tunasumbuka na babu anaitwa ancestor, wao wanatembea katika baraka za Mtume Paulo. Nasema Mtume Paulo yuko madhabahuni leo na nguvu ya Mungu inapoachiwa, sio sisi tu, mpaka watoto wanaenda kutembea na nguvu ya Mungu. Yesu, tunaachia nguvu yako ianze kutembea. Tutaomba maombi ya ajabu leo. Maziwa ya mama yanakuwa na nutrients zote mpaka maji. Na ndio maana mtoto anashauriwa anyonye miezi 6 kwa sababu yale maziwa yana kila kitu. Kwa hiyo in the spiritual realm
Isije.
Yes. Pokea tusema neno. Kuna mtu anasita kusema neno, anasita kusema nijaze. Mwambie akujaze, mwambie akujaze, mwambie Roho Mtakatifu nijaze. Ratasata, mwenye kiu anajazwa, mwenye kiu anajazwa. Kuna watumishi wa Mungu wanapokea moto. Pita Bwana, pita kwa ni mtumishi, ni mtumishi, ni mtumishi. Watumishi wa Mungu, ja moto, ja moto, ja moto, ja moto, watumishi wa Mungu.
Kwa damu ya Yesu.
Hauzuiliki, hauzuiliki. Haya, kama umeme, kama umeme hauzuiliki.